Mtazamaji wa TimesMajira TV, Benki ya Taifa ya Biashara NBC leo imezindua kampeni ya Jaza Kibubu na NBC yenye lengo la kuweza kutoa elimu kwa Watanzania wote kuhusu utunzaji fedha katika sehemu salama, ambapo kampeni hiyo itamnufaisha mtumiaji wa akaunti ya NBC kwenda kushiriki kutazama live Kombe la Dunia nchini Qatar na mechi dhidi ya Simba na Yanga Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkuu wa bidhaa na mauzo wa benki ya NBC Abel Kaseko amesema mteja atakayehitaji kushiriki kampeni hiyo atatakiwa kutembelea tawi la NBC au wakala yoyote wa NBC akiwa na kitambulisho cha NIDA, ambapo mteja atafunguliwa account. Lakini pia aliongeza kuwa kampeni hiyo itakuwa na zawadi mbalimbali ambazo zitamfanya mteja kwenda kushuhudia mechi ndani na nje ya nchi.
Kwa ajili ya kuzindua kampeni ya Jaza Kibubu na NBC. Hii ni kampeni maalum ambayo tunaizindua leo, na lengo kuu la kampeni hii ni kuweza kutoa elimu kwa Watanzania wote, elimu kuhusu utunzaji fedha katika sehemu salama. Kama mnavyojua, benki yetu ya NBC imekuwepo zaidi ya miaka 50 na tuna uzoefu wa kutunza fedha. Kampeni yetu hii ya Jaza Kibubu na NBC ni maalum kwa ajili ya wateja wa NBC, wateja binafsi pamoja na Watanzania wote ambao wangependa kufungua akaunti ya NBC. Navyosema wateja binafsi, namaanisha wakulima ambao wanatumia bidhaa yetu ya NBC Shambani, namaanisha wateja wa ambao ni wana vikundi ambao wanatumia akaunti ya kikundi, wafanyabiashara ndogo ndogo, mama ntilie, watu wa bodaboda ambao wamekuwa wakitumia akaunti yetu ya NBC kwa nasi, watoto ambao wanatumia akaunti yetu ya Chanua, wanawake ambao wanatumia akaunti ya Johari, wafanyakazi ambao wanatumia akaunti ya NBC Faster, na pia wateja wengine ambao ni Watanzania ambao wangependa kutumia huduma zetu wanaweza kufungua akaunti kupitia mawakala wetu ambao wako Tanzania nzima. Na sasa hivi tuna mawakala zaidi ya 5,000. Hivyo ukitaka kushiriki katika kampeni yetu Jaza Kibubu, basi tembelea tawi letu au wakala yote ukiwa na kitambulisho chako cha NIDA na utaweza kufunguliwa account. Kampeni yetu hii ambayo tunaizindua leo itakuwa na zawadi. Na zawadi ya kwanza ambayo tutaitoa mwezi huu wa 4 ni kuwawezesha wapenzi wa mpira kuweza kuhudhuria mechi ya Simba na Yanga ambayo itafanyika tarehe 30 mwezi huu mwaka 2022. Sisi kama benki na kama mdhamini mkuu tutagharimikia safari na malazi, chakula na vinywaji kwa watu 50 kutoka mikoani kuweza kushuhudia mechi ya Simba na Yanga ambao ni watani wa jadi. Na pia kwa wapenzi wa mpira ambao wako hapa Dar es Salaam tutawazawadia watu 50 pia kuweza kuhudhuria mechi hiyo na wote watapewa tiketi ya VIP. Ukiacha zawadi hiyo ambayo tutakuwa tukitoa kwa wateja wetu, pia kuna zawadi ambayo ni kubwa kuliko. Nyie wote mnatambua kwamba mwaka huu kutakuwa na mashindano ya Kombe la Dunia ambayo yanafanyika Qatar mwezi Novemba hadi Disemba 2022. Sisi kama benki tutatoa tiketi 5 kwa Watanzania ambao ni wapenzi wa mpira kwenda kushuhudia Kombe la Dunia, na tiketi zote ambazo tutatoa ni za VIP. Zaidi ya kutoa tiketi hizo, pia tutagharimikia safari kwa hao watu wote kutoka Dar es Salaam mpaka Qatar. Tutagharimikia malazi, chakula na vinywaji, na pia tutatoa posho kwa watu ambao watakwenda kuhudhuria mechi hizo ambazo pia ni tiketi za VIP. Sasa baada ya kusema maneno hayo, kampeni yetu Jaza Kibubu, naomba sasa nimkaribishe meneja wetu wa bidhaa Dorothea Mabonye aweze kuelezea ni namna gani mteja wetu ataweza kushiriki katika kampeni hiyo na namna ambavyo tunaweza kushinda zawadi hizi. Na labda tu kabla sijamkaribisha niseme kwamba hii kampeni tunaizindua leo na tutaendesha ndani ya miezi 6, na mshindi kabisa kwenda Qatar atapatikana mwezi Septemba mwaka 2022.
Naye meneja mauzo wa biashara upande wa wateja binafsi Dorothea Mabonye alifafanua jinsi ya mteja atakavyoweza kujishindia safari ya kwenda Qatar, ambapo mteja anatakiwa kuweka fedha kuanzia shilingi milioni 7.
Kama alivyokwisha zungumza mwenzangu mkuu wa kitengo cha bidhaa na mauzo NBC, leo tunazindua rasmi leo tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2022 tunazindua kampeni yetu ya Jaza Kibubu na NBC, na hii kampeni ni kwa ajili ya Watanzania wote ambao tayari wana account na NBC na wale ambao bado hawajafungua account. Kwa hiyo ni nafasi ya wao kufungua account na kuweka pesa Na akaunti ambazo Mtanzania anaweza kuifungua na kuweka pesa ni pamoja na akaunti za watoto, akaunti za wafanyakazi, akaunti za wanafunzi, tuna akaunti za vikundi, tuna akaunti za wajasiriamali kuwa nasi na akaunti zote ambazo ziko NBC. Kwa hiyo Mtanzania yeyote ambaye atafungua hii akaunti na kuweka pesa ili aweze kujishindia, anaweza akafungua akaunti na kuweka pesa na akashinda. Na katika zawadi ambazo amezitaja mwenzangu, mkuu wa kitengo cha bidhaa na mauzo ameongelea safari ya Qatar. Sasa ufanyeje ili uweze kushinda safari ya Qatar? Unatakiwa uweke pesa kuanzia milioni 7 na kuendelea, lakini hii milioni 7 unaiweka kwa kudunduliza kidogo kidogo mpaka mwezi wa 9. Kwa hiyo miezi 6 kutoka sasa ndio tutaenda kuchezesha hiyo draw. Ikishafika milioni 7 na kuendelea utapata nafasi ya kuingia kwenye draw na uwe mmoja ya wale ambao watakwenda Qatar kuangalia live kombe la dunia. Lakini vile vile mteja ambaye ataweka kuanzia milioni 10 na kuendelea kwa staili hiyo ya kudunduliza anapata nafasi ya kupata tiketi ya VIP. Kwa hiyo tutakuwa na wateja watano kama tulivyosema, wawili watakuwa wa VIP na watatu watakuwa wa tiketi za kawaida. Hivyo basi Watanzania wote tunaendelea kuwakumbusha na kuwajulisha kwamba ukiweka pesa kwenye akaunti yako sio tu inakuwa salama ikiwa benki ya NBC, lakini vile vile unakuwa unapata nafasi ya kuweza kushinda hizo zawadi. NBC kama wadhamini wakuu wa soka wa ligi kuu Tanzania bara, hatujaishia tu kuwapeleka Watanzania Qatar kuangalia kombe la dunia, vile vile tutaenda kuwazawadia Watanzania wote au wateja wa NBC ambao wataweka pesa kuanzia leo tarehe 6 mpaka tarehe 24 mwezi wa 4 kwenda kuangalia mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga. Wanategemea kucheza tarehe 30 mwezi huu uwanja wa Taifa. Kwa hiyo Mtanzania yeyote ambaye ataweka pesa kiasi kuanzia shilingi 300,000 anapata nafasi ya kwenda kushiriki kuangalia hiyo mechi. Tutakuwa na washindi 80 kwa ujumla, 50 watatokea mikoani nje ya Dar es Salaam na 30 watatokea hapa Dar es Salaam. Washindi 50 tutawagharamia kila kitu kuanzia usafiri kutoka waliko mpaka hapa Dar es Salaam, tutawagharamia malazi, tutawagharamia pia na chakula na kutoka hoteli mpaka kwenda uwanjani kuangalia mpira. Kwa hiyo tutawagharamia hizo gharama zote. Vile vile wale washindi 30 wengine na wenyewe tutawapata kutoka hapa Dar es Salaam, wao tutawapatia zile tiketi za VIP. Kwa hiyo wataingia pale kama wafalme kuangalia mechi ya Simba na Yanga. Na wateja wote au Mtanzania yoyote ambaye atakuwa yuko tayari kufungua akaunti na sisi na NBC anatakiwa awe na vigezo au vitu vichache tu. Kikubwa cha kwanza ni namba ya NIDA. Ukishakuwa na namba ya NIDA, NBC inakufungulia account na account yetu unaipata ndani ya dakika 5. Lakini vile vile kwa wale ambao watakuwa hawana NIDA, ukiwa na driving license au ukiwa na kitambulisho cha mpiga kura au passport, tunaweza kukufungulia account ndani ya muda mfupi, ukaweka pesa yako then ukaingia katika hili shindano la kuweza kushinda safari. Kama nilivyosema mwanzoni, tuna zawadi za aina mbili. Ya kwanza safari kwenda Qatar, lakini vile vile zawadi ya pili ni kwenda kuangalia mechi ya watani wa jadi kati ya Simba na Yanga tarehe 30 mwezi wa 4. Hivyo basi tunawakaribisha Watanzania wote mjiunge na NBC, tembeleeni matawi yetu au mawakala. Tuna mawakala Tanzania nzima, muende mkafungue accounts, na tuna wafanyakazi wetu wanakuwa wanazunguka mtaani kwako. Unaweza ukafungua akaunti ukiwaona, na vile vile kuna basi linatembea around Dar es Salaam na mikoani. Ukiona basi limeandikwa liko branded NBC, unaweza ukalisimamisha tukakufungulia account ukaanza kuweka pesa zako na ukawa unajipa nafasi ya kuweza kushinda zawadi ambazo tumekwisha zielezea.
Kwanza kabisa tunawapongeza Simba, tunawapongeza na Simba kuingia kwenye nusu fainali ni robo fainali ni furaha ya Watanzania wote, na kama tulivyoongea, kama tulivyozungumza kabla, ni kwamba lengo letu kubwa ni kuendelea kujengea Watanzania wote Utamaduni wa kuweza kuweka hela zao katika sehemu iliyokuwa salama. Kwa kufanya hivyo, Benki ya Taifa ya Biashara inaendelea kupitia michezo, kupitia nyanja mbalimbali, inaendelea kudumisha utamaduni hiyo ili tuweze kukuza uchumi wa Tanzania kwa ujumla.
Mtazamaji, kwa habari na matukio mbalimbali tembelea katika mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu kwa jina la Times Majira, lakini pia kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Na nikukumbushe tu unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper au ukipakua application ya Times Majira, huko utaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma kamera ni Idi Lugendo.